Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimesikitishwa na wafuasi wa askofu, wachungaji wa askofu na maaskofu wenzake kutumia akili nyingi, kutumia nguvu kubwa, kutaka kumwondolea kashifa, kutaka kumsafisha askofu kutokana na kashifa ya video mbaya, video ya ngono. Mimi ninachotaka kuhoji hapa kwa sasa ni kwamba, na ni swali zuri na ni swali la kujiuliza watu wote mnaoweza kunisikia, ni lazima tujiulize kwamba ni kwa nini Mungu aliruhusu haya yatokee kwa mtumishi wake. Na hili nimeona ni swala la msingi ambalo tunaweza wote tukalijadili na tukaliona tukapata mwafaka. Kwa sababu ukisoma katika Biblia utakuta watumishi wake mbalimbali kwa nyakati tofauti wakati wanakuja duniani, mitume, manabii, wachungaji na walimu walikutana na madhila, walikutana na matatizo, lakini yale makubwa makubwa kama haya ya kashfa nzito kama hizi za ngono hazikupelekwa maabara, hazikupelekwa kwa mambo sasa, hazikupelekwa kwa wapambe, hazikupelekwa kwa marafiki ili wamsafishe, wala hazikupelekwa kokote, ila Mungu mwenyewe alisimama kutetea. Mathalani unaweza ukaona katika kitabu cha Mwanzo, Musa ilifika wakati wana wa Israeli kule jangwani walianza kumpinga, walianza kumsumbua, walimletea maneno mengine katika jamii ile na mitandao ya kijamii ya wakati ule, walianza kusumbua na kusema maneno, lakini Musa hakuamsha dude, Musa hakuwavua mataulo. Kilichokuja kutokea, Mungu mwenyewe alidhihirika wakati ambapo ardhi ilifunguka, wale watu wakorofi wakadumbukia chini, ardhi ikafunika na shughuli zingine ziliendelea kama kawaida. Lakini vile vile hii ilionekana vile vile kwa mtumishi mwingine wa Mungu anaitwa Elia Mtishbi. Elia Mtishbi naye ilifika wakati hali ilivyokuwa sio nzuri, akaona watu hawamuelewi, akasema na ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu, Mungu wangu mimi Elia Mtishbi. Kilichokuja kuonekana kwamba kuna moto ulishuka kutoka juu mbinguni, ulifika chini ukateketeza zile shughuli ambazo yeye alikuwa anazitaka na walikuwa wanabishaniana. Kwa hiyo Mungu anaonekana kwa watu katika scenario au katika wakati ambao umefika ni mgumu kama huu aliofikia askofu wetu. Kwa hiyo sijaona haja yoyote ya wa viongozi hawa kuhangaika kwenye mitandao kumsafisha. Lakini vile vile lazima tuelewe hizi kashifa hazijaanza leo, zilianza hata wakati wa Mbasha na mke wake, ambapo ndoa yao mpaka leo nafikiri haijarudi tena. Lakini kuna mengine yamekuja kutokea, tumewahi kusikia. Tumwache Mungu kwa sababu huyu askofu amejipambanua na Mungu wake, na mimi naamini kabisa Mungu wake saa itafika, muda na wakati atamsimamia mtumishi wake huyu askofu ambaye amepatwa kashfa chafu, kashfa ya ngono. Lakini unaweza ukaona kabisa huyu askofu utaratibu wake unavyokwenda, na nafikiri na huyo Mungu wake, yeye amekuwa ni mkali, amekuwa yuko hashi sana wa moto, na amejipambanua ya kuwa anafungulia mbwa, lakini kuna wakati anasema anavua watu mataulo. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme, haya mambo lazima tuyaangalie kwa mapana yake, kwamba ni kwa nini Mungu ameruhusu. Mimi nafikiri ipo sababu, kwa sababu utaweza kuangalia juzi juzi tu miaka michache iliyopita aliwahi kumtukana askofu mwenzake akimwambia ni mpuuzi, amemwambia ni mjinga, lakini amemwambia ni mshenzi, amemwambia ni mlevi. Haikuishia hapo, amesema anavaa pampasi akiwa na maana anatembea anaalisha. Ameweza kutoa maneno kama hayo, lakini baadaye alimwambia analiaibisha kanisa, anawaibisha maaskofu. Lakini tunaweza tukaona leo hii ni nani analiaibisha kanisa, ni nani anawaibisha maaskofu? Mimi nasema tumwachie Mungu wake aweze kumtetea. Sisi hatuwezi kumtetea, maabara haiwezi kumtetea, na tusipoteze muda kumsumbua mambo sasa. Ana kazi nyingi, kukamata vibaka, kukamata mafisadi wanaovunja sheria za barabarani, wanaovunja sheria za uonevu, mambo mengine. Ili swala tumwachie Mungu ambaye ataweza kwenda kumtetea. Unaweza ukaona kabisa Huyu bwana ilifika wakati amewahi hata kumkashifu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimfananisha na punda, ambapo na mtu mwingine ambaye alikuwa na cheo kama cha Mambo Sasa wakati huo akienda kwa jina la Kova, hao walipewa jina la punda, walifananishwa na punda. Kwa hiyo unaweza ukaona, mimi ndio nasema Mungu mwenyewe saa itafika, na ndio maana nahoji ni kwa nini Mungu ameruhusu kashfa nzito na kubwa kama hii mpate huyu askofu. Kingine ninachotaka kukisema ni kwamba huyu bwana alikwenda katika utetezi wa kutaka kujisafisha yeye mwenyewe na kutaka kujitetea, lakini alivyofika pale alichokisema ni kwamba yeye ni mwanaume na anaweza kufanya na anaweza kuzaa. Na ukiangalia ile video inaonyesha huyo mtu kweli alikuwa serious ya pale anataka kuzaa, na ameonyesha ni kweli anataka kuzaa, lakini hata kauli alizozitumia anasema hii ni kawaida mtu akiwa na mtu wake. Sasa nimeshindwa kuelewa akiwa na mke wake au mtu wake. Hapa Kiswahili wote tutasaidiana. Kwa hiyo ina maana yule alikuwa ni mtu wake. Kwa hiyo sio wakati wa kuhangaika kutumia nguvu kubwa na kufanya mambo mengine na kuwasumbua viongozi wa serikali kwenda maabara, kwa sababu yeye anasema alikuwa na mtu wake, sio mke wake. Ametumia neno mtu wake. Ya, sisi Kiswahili mtanisaidia ambao mnaojua na Kiswahili kinakuwa. Lakini vile vile ni swala lingine lazima tuende mbali na tuweze kuangalia hali ikoje mustakabali, kwa sababu usalama wa nchi yetu, ulinzi na usalama, lakini amani ya Tanzania ni ya kila mtu. Ni kwamba lazima sasa hivi naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi zaidi ya awamu ya tano ijaribu kumwangalia huyu mtu kwa macho manne manne, kwa sababu miaka iliyopita aliwahi kumsema na kumvua taulo kama alivyosema Dr. Wilbrod Peter Slaa. Wakati anamsema alizungumza kitu kimoja tu na kichukua cha kwamba anampelekea walinzi wa kwenda kumlinda, kwa sababu wale walinzi wa chama chake, yani Red Brigade nyekundu, walikuwa hawana uwezo kama walinzi wake. Kwa hiyo huyu mtu ana majeshi, ina maana, na tayari amesema ana makanisa zaidi ya mamia na mamia ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa usalama wa taifa, mimi nataka nitoe angalizo kwamba watu wa usalama sasa, IGP Simon Sirro waanze kumchunguza, kumwangalia. Ina maana kuna sehemu ana train watu, ina maana kunaweza kukatokea ugaidi, kwa sababu ana kikosi na kikundi cha kuweza kuandaa wale walinzi ambao ni wazuri, walionekana wanaweza kumlinda katibu mkuu wa chama aweze kulindwa. Sasa hii ni swala la msingi tuweze kuangalia, isije ikaja kutokea kama ilivyotokea kwa Kibwetere kule Uganda, likatokea jambo lingine Kibwetere na tukaingia katika matatizo, na nchi yetu tumeona inazungukwa na maadui. Lakini lingine ni kwamba lazima tuweze kuangalia huyu bwana, huyu askofu alishawahi kusema katika uzinduzi wa kampeni 2015 za urais, anasema kwa jina la Mungu wake anaamua kulihamisha taifa la Watanzania, taifa la Watanganyika na Wazanzibari, analipeleka katika mikono ya Ukawa na Chadema. Lakini tumeona mpaka leo Mungu wake bado hajajibu. Ndio maana nasema tumwache huyu Mungu atasimamia masuala ya huyu askofu. Sisi tukiingilia tutahangaika, tutakuja kupelekana pabaya pasina kuwa na sababu yoyote. Lakini ukisoma katika Biblia kitabu cha Amosi 3:7 chenyewe kinasema hakika hakika Bwana Mungu afanyi neno lolote bila kumfunulia mtumishi wake. Baada mimi ya kusema hayo, ninasema Mungu libariki taifa lenye amani duniani, taifa la Tanzania. Mungu wabariki watumishi wa Mungu, na Mungu kaonekane katika kashfa ya kumsafisha askofu wetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.